Na tuendelee na taarifa habari. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameuagiza uongozi wa chama cha wapima ardhi nchini IST kuwaondoa kwenye chama hicho wapima ardhi wasio waaminifu ambao wamekuwa wakisababisha migogoro ya ardhi.
Waziri Lukuvi ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa kongamano na mkutano mkuu wa mwaka wa IST na kusema migogoro mingi ya ardhi inasababishwa na tamaa ya baadhi ya wapima ardhi. Taarifa zaidi na Anastasia Uliherik.
Takribani wapima ardhi 300 kutoka serikali kuu, serikali za mitaa na kampuni binafsi kutoka maeneo mbalimbali nchini wanakutana jijini Dar es Salaam kwenye kongamano na mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha wapima ardhi nchini IST, ambapo pamoja na mambo mengine wanajadili namna ya kuisaidia serikali kutatua migogoro ya ardhi katika maeneo mbalimbali. Mgeni rasmi hapa ni Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi, ambaye neno lake kwa wapima ardhi hawa ni kutokuwa chanzo cha migogoro ya ardhi.
Mtu anakwenda kumuonyesha kiwanja, anakuambia mimi eneo langu ni hili, lakini ana hati na namba fulani, lakini kwa sababu ule mchoro wake ulifutwa ukachorwa mwingine na vikapimwa upya, site anaikumbuka ni hii, lakini anatokea mwingine ana namba nyingine na kiwanja chake kimeangalia mkono wa kulia, lakini ardhi ni ile. Haya ni maumivu tulionayo leo katika Wizara ya Ardhi, katika maeneo ya Mbezi, Tegeta na maeneo mengine, hata Kigamboni hivi sasa.
Kwa upande wa watendaji wa serikali wanaomiliki kampuni binafsi za upimaji ardhi, Waziri Lukuvi amewataka kuyafunga mara moja.
Na hata mkijua kazi hamtazigawa kwa private sector, mtataka kufanya wenyewe. Matokeo yake kazi za msingi za serikali hamtazifanya nyewe watumishi wa serikali, mtataka zile za kutumwa na kupewa pesa. Tunajua upo upungufu wa wapima katika serikali, lakini upima mwingine, upungufu huu mwingine umeletelezwa sasa na baadhi ya wapima wetu kufanya kazi za binafsi zaidi kuliko kazi za serikali. Wanapendelea kazi za binafsi. Nasema watu wa serikali wafanye kazi za serikali.
Martin Chodota ni rais wa IST. Yeye pamoja na baadhi ya washiriki wa kongamano na mkutano huu wanasema wapo tayari kushirikiana na serikali ili kupima ardhi, lengo likiwa ni kuhakikisha kunakuwa na matumizi bora ya ardhi.
Lakini mambo ya kujenga yanakuwa magumu kwa sababu mtu anaangalia hiyo mfumo umeenda mfuata basi, sio taifa. Sasa hapo ndio bana tunakwama, mzee tunakimbia, sisi tunakimbia.
Tunawasaidia wapima ardhi wapate vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza kuongeza speed ya upimaji wa ardhi.
Kikubwa ni kufuata taratibu za upimaji, wajielewe wanachotaka kukifanya, taratibu zifuatwe, migogoro ya ardhi kwa wananchi itakuwa imepungua.
Hadi kufikia mwezi Juni mwaka 2017, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi itakuwa imepima viwanja na kutoa hati 400,000 kwa wakazi wa maeneo mbalimbali nchini. Anastasia Ulheriki, TBC, Dar es Salaam.